Rais wetu kipenzi Mama Samia Suluhu Hassan ana maono ya kuirejesha Bagamoyo iliyokuwa mji wa kihistoria, iliyokuwa na vivutio, Bagamoyo ambayo dini ya Kikristo iliingilia hapa, dini ya Kiislamu iliingilia hapa, na tuna vivutio mbalimbali. Mheshimiwa Rais imempendeza Bagamoyo ambao ulikuwa mji wa kibiashara uliokuwa unafanya Afrika Mashariki, imempendeza kuuisha na kuufanya uchangamke, ukijenga bandari ya kisasa, ukijenga bandari ya uvuvi, ukijenga mji wa viwanda, ukijenga barabara, ukijenga reli ya kisasa, unaufanya mji huu kurejea historia yake ya karne ya 13. Kwa hiyo nasimama kusema Daktari Samia Suluhu Hassan kwetu sisi wana Bagamoyo, mambo hayo anayoyafanya, ukiacha sekta za jamii, anakirejesha Bagamoyo ya miaka 130 iliyopita, na sisi tunasema mama asante sana. Mama Samia oye! Lakini Mheshimiwa Rais licha ya kuanza kutekeleza ahadi zake kupitia hotuba yake ya uzinduzi wa bunge letu, aliahidi kwamba yeye itampendeza zaidi atakapomaliza muda wake, licha ya miundombinu anayoijenga na kazi kubwa anayofanya, lakini atafarijika akiwaachia wananchi wake tabasamu la moyoni. Kwetu sisi Bagamoyo ameanza kutuletea tabasamu, lakini mimi ombi langu sasa kama mwakilishi wa wananchi, licha ya miradi hii kujengwa, lakini ipo jambo ni kuombe mjumbe wa kamati kuu, mradi hii inajengwa kwenye maeneo ya wananchi, miradi hii inajengwa, mingine imejielekeza pale kwenye kata za Zinga na Kiromo. Licha ya serikali kufanya jitihada lipa fidia baadhi ya maeneo, lakini nasimama hapa kwa kuwa mimi ndio msemaji wao hawa wananchi, nikuombe Mheshimiwa mjumbe wa kamati kuu, yapo maeneo wananchi bado hawajalipwa fidia, yapo maeneo ya Kondo, Mbegani, Mlingotini, Zinga, Kiromo, bado wapo wananchi hawajalipwa fidia. Wapo wananchi wanaopitishiwa barabara, wanaopitishiwa njia ya kusafirisha umeme Chalinze Bagamoyo, na kituo cha kujenga na kupokea na kupozea umeme Zinga, bado hawajalipwa fidia. Lakini natambua utayari wa mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Bunge lililopita kwa mara ya kwanza majambo la malipo ya fidia tunatambua lazima serikali iwe na uwezo mkubwa, lakini kwa kuwa serikali hii imejipambanua hapa katikati, kasi ya kutekeleza miradi ya jamii, elimu, afya, maji, tunajua haiwezi ikawa na uwezo wa papo kwa papo kulipa fidia kwa wakati mmoja kwa zote, lakini sisi tumeiona dhamira, na mimi kama mbunge wao nimekuwa nikiwaeleza kitendo cha kutenga mapato ya ndani asilimia 15, 5 ikiwa kwa ajili ya kuboresha miundombinu ya masoko, lakini kitendo cha kuamua tozo ya mafuta inayokwenda kwenye mifuko ya umeme, nishati, barabara, TANROADS na TARURA, kati ya hizo asilimia 75 ziende mfuko wa serikali, asilimia 20 ziende kwenye mfuko mahususi, asilimia 20 ziende kwenye mfuko mkuu, lakini asilimia 5 mahususi kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu na kulipa fidia. Hiyo ni dhamira ya Daktari Samia Suluhu Hassan, haijawahi kutokea kuwa na kifungu mahususi cha kuwahusisha kujenga miundombinu maeneo yaliyotengwa ya kiuchumi, lakini kulipa fidia. Niko hapa kwa namna wananchi wangu ninavyowaona wamevumilia miaka 16. Nikuombe mjumbe wa kamati kuu, napokuwa kwenye vikao kwa dhamira ile ya Mheshimiwa Rais, ninakuomba utubebee ajenda hii. Serikali kupitia mawaziri wanaifanyia kazi, lakini sisi tunachaguliwa. Niwasilishe kilio hicho. Subira ya miaka 16 hawajachoka kukiamini Chama cha Mapinduzi, na 2025 wamempenda sana Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa amani.
Naomba sasa fikra zijielekeze kumalizana na wananchi hao. Fungu mafungu atakayoanza kukusanywa, na mimi nimetoa hoja bungeni pia kwamba sisi tuko tayari kulipwa kidogo kidogo, zikipatikana bilioni 5 wasiwe na mashaka, waje kuwamaliza wengine. Tunaendelea kusubiri kwa sababu tumeiona waziwazi dhamira ya Rais na anakwenda kuweka rekodi katika eneo letu. La mwisho, kutajwa mji huu kwa mji wa kimataifa kumepelekea wenzetu waliosahau mashamba yao kuja kuyafufua. Miaka mingi, mingine miaka 30, mingine miaka 40, lakini ndani yake wapo wananchi ambao wanakaa. Imepelekea maeneo hayo migogoro ya ardhi. Nikuombe mheshimiwa, sisi ni chama na rais anaongoza kwa 4R. Sheria ya ardhi pia inasema miaka 12 mtu hajaliendeleza waulizwe. Watu wanateseka, watu wananyanyasika, watu wanavunjiwa. Sisi lazima tuwe wawakilishi wa watu, tunataka maendeleo. Walikuwa